Inamaanisha nini? Andika hiyo ndio ya mwisho. Nimesema wakati ujao tutaangalia kushughulikia vile vitu unavyovinyonya, majini mahaba yale, kuna maeneo unaunganika. Naona mtu akitembea kwenye jangwa, unatembea muda mrefu, unapita kwenye mito mito, madimbwi madimbwi. Tutaangalia hiyo. Haleluya, Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nywele zinamaanisha heshima ya mtu. Namba moja, hiyo ni heshima, kwamba nywele zako zikaota, maana yake heshima. Namba mbili, nywele zinamaanisha utukufu wa Mungu kwako. Ninaongea swala kiroho, unapoona kitu kiroho usikitafsiri kimwili, kitafsiri kiroho. Mambo ya rohoni hutafsiriwa kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo inamaanisha utukufu. Ndio maana anasema nywele zako zikawa zimeota kwa sababu ya ule utukufu uliokuwa niliokuwekea juu yako. Na ili uenee uwe na hali ya kifalme, ilibidi matiti yaumbwe, alafu na nywele ziote. Kwa tafsiri nyingine, wakati yuko uwanjani pale, nywele hakuwa nazo na matiti. Ngoja nirudi hivi. Maandiko yanasema Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu, na Samsoni huyu wembe haukupita kichwani pake. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kwa sababu ni mnadhiri wa nani?
Wa Mungu
Wa Mungu. Lakini siku wamenyoa zile nywele, alishindwa hakushindwa?
alishikwa.
Kuna kina Samsoni wengi ambao katika mwili wana nywele, lakini katika roho wamenyolewa.
Amen.
Kuna watu matiti yao hayapo, ndio maana wewe sio baraka na hubarikiwi, kwa sababu tunapofanyika baraka, heri tumbo lililokuzaa na maziwa uliyofanya.
Hiyo nyonya.
Mimi nanyonyesha, yaani matiti yangu ni makubwa, kama yangening'inia yangefika miguuni. Ndio maana yale maziwa unayokunywa yanaleta matokeo kwako.
Amen.
Kama huku ndani matiti yako hayajaumbwa, sina nachoweza kukupa kikakusaidia.
Amen. Amen.
Ukisikia mtu anasema nilikuja, nilikuwa sina mtoto nikapata, nilikuwa sina nyumba nikapata, nilikuwa sina gari nikapata, ujue maziwa unayonyonya.
Amen. Amen.
Hello.
Amen.
Lakini nywele ni utukufu. Kwa hiyo kama umenyolewa kwa jinsi ya nywele ni uhuru, andika uhuru. Kienda Wachaga tanielewa kidogo. Kuna namna wakifiwa kimila. Wachaga mko? Wachaga mikono juu. Okay, sawa. Kuna namna wakifiwa kimila watu wananyoa upara kabisa. Lakini pia ukienda gerezani inakuwaje? Sasa msije mkaangalia kipara cha mchungaji hapa mkasema hiki amenyoa kawaida, sio cha kifungo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikia, wananyolewa kipara chote. Kwa nini? Maana yake wewe ni mfungwa. Kwa hiyo mtu ambaye amenyolewa katika roho ni mfungwa. Wakati amenyolewa Samsoni, akamfungia mahali wakamfanya walioyafanya. Lakini ashukuriwe Mungu, ile ile mti waliomfungia, alipoomba Mungu niongezee nguvu ya kulipiza kisasi, Akapiga watu wengi, japo naye alikufa, maana walikuwa wametoboa macho, lakini alikufa kishujaa. Kila mtu aliyenyolewa upokee nywele kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mtu ambaye matiti yako ya kuumbwa leo yaumbwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akubariki ili uwe baraka kwa wengine.
Amen.
Unajua, ngoja nikwambie, kuna mtu ambaye anatoa kwa sababu anabarikiwa. Kuna mtu ambaye anaamini akikupa kitu huwa na yeye anapata. Kuna mtu akikupa kitu alafu haoni matokeo, maana yake kwako matiti yako ya kubwa. Yaani kama una roho ya kukataliwa, hata mnapokuja kwako vitakuwa havina. Naomba yule akubariki. Watoto njoo hapa ili tumalize, tuombe, tuende nyumbani. Haleluya.
Amen.
Nafikiri mpaka hapa inatosha.
Amen.
Nyumba haijengwi kwa siku moja.
Amina.
Lakini umebarikiwa.
Amen.